Ndugu zangu, leo nataka niseme machache, lakini nitaeleza historia fupi ya timu ya Pamba, kupanda na kushuka kwake, na hatimaye leo tunarejea tena. Timu ya Pamba Sports Club ilianzishwa mwaka 1964 na wafanyakazi wa mamlaka ya Pamba wakati huo TCMB, na ilijulikana kama Pamba Sports Club kwa sababu ilishirikisha michezo wa mpira wa miguu, lakini pia mchezo wa netiboli. Mawazo ya kuanzisha timu ya Pamba yalikuwa ni ya wafanyakazi wabobezi ambao waliongozwa na mzee Shabani Mwakayuga na marehemu Julius Mabula na wenzake kwa ajili ya kuweka rekodi sawa kwa wadau wa mpira wa miguu hapa nchini. Marehemu Julius Mabula ndiye aliyekuwa mume wa Dr. Angelina Mabula, na kwa kuweka sawa kumbukumbu na historia, Dr. Angelina Mabula, mbunge wa Ilemela, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa netiboli ya Pamba Sports Club ya Mwanza. Kwa hiyo Dr. Mabula ni miongoni mwa watu wenye historia kubwa sana na timu hii ya Pamba ya Mwanza, na ndio maana amekuwa mstari wa mbele na mbunge mwenzie Mheshimiwa Stanislaus Mabula kuhakikisha kwamba timu ya Pamba inarejea tena. Ndugu zangu, Pamba Sports Club ilipanda daraja mwaka 1984 na mfungaji wa magoli pekee aliyetupeleka ligi kuu ya Tanzania mwaka huo 84 alikuwa anaitwa Halidi Bitebo Zembwela. Lakini mwaka 1990 Pamba Sports Club ilitoa ubingwa wa Jamhuri ya Muungano na fainali ilifanyika visiwani Zanzibar. Pamba Sports Club waliifunga Malindi mwaka 1989. Malindi ndio walikuwa mabingwa wa Muungano baada ya kuifunga Pamba Sports Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na mfungaji wa goli alikuwa anaitwa Abdul Mariaka na alifunga goli hilo kwa njia ya penalti. Lakini kushuka daraja kutoka ligi kuu hadi ligi daraja la kwanza, timu yetu ya Pamba ilishuka daraja mwaka 2000. Mwaka 2000 timu yetu ilishuka daraja. Kwa hivyo Pamba Sports Club ilishuka daraja kutoka ligi kuu hadi ligi daraja la kwanza. Juhudi za Pamba Sports Club kurejea ligi kuu zimeendelea kufanyika na imekuwa miaka 24 sasa toka juhudi hizo zianze. Timu yetu ya Pamba katika kipindi cha miaka 24 imecheza playoff mara tatu katika juhudi za kurudi ligi kuu, lakini haikufanikiwa kupanda ligi kuu. Ndugu wananchi wa Mwanza na wapenzi wa soka, Pamba Sports Club ilikabidhiwa rasmi katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza tarehe 30 ya mwezi wa sita mwaka 23 na bodi ya Pamba kufuatia maombi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla tarehe 28 mwezi wa sita mwaka 23. Lengo la kuomba timu ya Pamba ni kuendeleza michezo, ajira, biashara kwa wakazi wa Mwanza na kutengeneza utalii wa michezo, kwa sababu Mwanza ni jiji kubwa lenye watu milioni 3,600,000 mkoa wote, lakini linalochangia pato la taifa kwa asilimia 7.6. Kwa hiyo ni habu ya uchumi kwa mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Tarehe 14 mwezi wa saba mwaka 23, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla alitamka na kukabidhi rasmi timu ya Pamba Sports Club ili imilikiwe na kuendeshwa na halmashauri ya jiji la Mwanza na ili itimize malengo ya kuiendesha, kukuza mpira na kuchochea uchumi wa mkoa wa Mwanza. Kutokana na ufinyu wa muda, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla alishauri uongozi wa jiji la Mwanza uridhie mapendekezo na kuagiza kuunda bodi ya uendeshaji ili kuwahi dirisha la usajili lililotarajiwa kufungwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 23. Pia alishauri jina la Pamba liendelee kubeba asili yake, umiliki wa jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza, na ushauri huu ulipokelewa Na timu kuitwa rasmi Pamba Jiji Sports Club. Sasa manufaa ambayo tutayapata baada ya Pamba kupanda, mojawapo ni kuongeza mapato ya jiji, service levy. Tunatarajia timu mbalimbali zitakuja hapa Mwanza kucheza. Tunatarajia kukuza vipaji vya vijana wetu, tunatarajia kuongeza ajira, tunatarajia pia kufanya Mwanza kuwa jiji la sports tourism. Sasa ndugu zangu wana Mwanza, nieleze malengo machache na mipango yetu. Kwanza, matarajio yetu uwanja huu wa Nyamagana ndio uwe uwanja wetu wa nyumbani wa Pamba Jiji. Mechi zote ndogo tufanyie hapa na mechi kubwa tuelekee uwanja wa CCM Kirumba. Ukiangalia unaona tuna jukwaa moja. Kwa hiyo mkurugenzi, tuweke mpango wa kuongeza jukwaa la pili, lakini pia eneo bado linatosha, tuongeze majukwaa, uwe uwanja mzuri wa kutosha wenye VIP na majukwaa. Na katika kumwenzi muasisi wa timu yetu ambaye ameinjinia mchakato huu, sio vibaya hata jukwaa moja tukaliita jukwaa la Amos Makalla. Kwa hiyo tutakuwa tuna muenzi kwa vitendo. Lakini pia matarajio yetu, tutahakikisha uwanja huu tunaweka taa kwa ajili ya mechi za usiku. Lakini malengo yetu ni kununua basi la kisasa kwa ajili ya timu yetu ya Pamba. Kwa hiyo lile basi dogo litatumiwa na washabiki wetu wakati wanaifuata timu. Malengo yetu ni kujenga hosteli za kisasa kwa ajili ya timu. Hii ni timu ambayo inamilikiwa na jiji la Mwanza. Lazima iwe na hadhi, iishi maeneo bora yenye hadhi inayofanana na jiji la Mwanza. Lakini nataka niwahakikishieni wananchi wa Mwanza, Mheshimiwa Makalla wakati ananikabidhi hii timu, miongoni mwa mambo ambayo alinieleza, alisema yeye ni mshabiki mkubwa wa timu ya Simba, lakini hajataka mambo ya Simba yaingie ndani ya timu ya Pamba. Na mimi nasema, na wala sio fedha ya kusema, mimi ni mshabiki mkubwa wa timu ya Yanga, lakini timu ya Yanga haina uhusiano wowote na timu ya Pamba. Na kiongozi yoyote atakaye tuingiza kwenye ushabiki wa vilabu vingine ndani ya timu hii, tutamuondoa mara moja. Timu ya Pamba sio tawi la timu yoyote, ni timu ya ushindani. Tutaunda timu yenye ushindani, yenye uwezo wa kushindana ndani ya kiwanja na yenye uwezo wa kutoa burudani kwa wanamwanza na kwa Watanzania. Mimi mkuu wa mkoa, dhamana na majukumu niliyopewa ilikuwa ni kuifanya Pamba irudi kwenye ligi kuu. Kazi hiyo tumeimaliza. Kwa hiyo sisi kuanzia leo ni washauri, hatutataka kuwa watu ambao tuko tunajihusisha moja kwa moja na masuala ya uendeshaji wa timu. Ni lazima timu iendeshwe kisasa, kisomi, kwa kufuata taratibu za uendeshaji wa timu. Hatutataka sisi wanasiasa sasa tuingie kwenye kutengeneza timu. Tunataka utaalamu. Kwa hiyo Kibamba, kamati yako yenye wataalamu na watumieni wataalamu na wastaafu wa Pamba veteran wawasaidieni ili muunde timu imara. Sisi kazi yetu ni kuja kuulizwa tu ushauri, na unapoomba ushauri sio lazima ufuate ushauri. Tunataka timu iwe huru, management ijiendeshe, na sisi wanasiasa tukae pembeni. Kazi yetu ilikuwa ni kuwasaidieni ili muweze kurudi. Mmesharudi. Kazi ya usimamizi na uendeshaji sio kazi ya mkuu wa mkoa, sio kazi ya ofisi yangu, ni kazi ya wamiliki wa timu ambao ni jiji la Mwanza. Mimi mkuu wa mkoa sita entertain majungu na fitina katika soka la mkoa wa Mwanza. Nataka umoja, upendo na mshikamano. Nyinyi watu wa TFF na chama cha soka, kama mmemaliza uchaguzi, Biblia inasema kura humaliza mashindano. Kama mashindano yameshakwisha, sasa basi msubiri uchaguzi mwingine. Narudia tena, na ili tusigombane, nataka mnielewe vizuri. Mimi sipendi majungu, sipendi fitina, napenda maendeleo. Na Rais Samia Suluhu Hassan ni mpenzi wa maendeleo. Na kazi yangu kubwa ni kumheshimisha rais hapa Mwanza, ili wana Mwanza waone kwamba rais ameleta mtu sawa sawa. Na mimi ninaamini kazi ya uwezo na uongozi ninauweza. Kwa hiyo watu ambao wanajiandaa baada ya timu kupanda kuleta fitina na majungu, ninaifunga milango yao hapa hadharani. Lakini wale waliojiandaa kuleta ushauri utakaosaidia Pamba iwe imara, chama cha soka Mwanza kiwe imara, ninafungua milango yangu, iko wazi, njooni, nitawapokea, nitawasikiliza. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Mwisho kabisa, sisi ni wana kanda ya Ziwa. Natoa salamu kwa wananchi pia wa mkoa wa Mara, wasife moyo. Sisi, mimi na Mheshimiwa Amos Makalla, tumejipanga kuisaidia Mara kupitia Biashara United. Mpango kazi wetu ulikuwa kwanza Pamba ipande bila playoff, lakini pia tuwasaidie Biashara. Ni wenzetu wa kanda ya Ziwa, ni fahari yetu pia, na mimi nitatoa nguvu yangu yote kuhakikisha mechi zao Biashara wanakwenda vizuri, wanaishi vizuri. Basi kama kushindwa wakashindwe uwanjani, lakini hawataathirika popote. Na wewe mzee Gachuma unatoka Mara, ninakuelekeza kuisaidia timu ya Biashara Mara. Ni lazima tuwasaidie Biashara, ni lazima kanda ya Ziwa turudishe uwezo wetu na nguvu yetu, turudishe umoja wetu na upendo wetu. Kanda ya Ziwa kitovu ni Mwanza, lakini sisi ni walezi wa mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Ni lazima tuonyeshe uongozi. Jamani, baada ya maelezo yangu hayo, ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Ninawapongezeni sana wana Mwanza, asanteni sana. Ninaomba kwa dhati nitambue wale wafadhili wetu wote wakiongozwa na mzee Gachuma Jamali, tutatoa orodha, lakini pia tumshukuru mdhamini wetu mkubwa kabisa, rafiki yetu Salum Mbuzi, Mheshimiwa Jambo. Yeye kwanza ameshatuahidi katika ununuzi wa basi la kisasa, na yeye ataweka fedha ya kutosha kupitia udhamini wake. Lakini pia shukurani zangu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wakati wa harambee ya kuichangia Pamba tuliwasiliana na Mheshimiwa Rais na akamtuma kijana wake Abduli akatuletea fedha zaidi ya shilingi milioni 10 kuichangia Pamba. Mheshimiwa Rais na familia yako tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais ni kielelezo cha wapenda michezo nchini. Tuendeleeni kumuunga mkono, tuendeleeni kumpa ushirikiano yeye na serikali yake, tuendeleeni kushikamana naye. Uwezo wa kuongoza anao. Hapa Mwanza leo ni siku ya furaha. Sihitaji kueleza makubwa ambayo rais ameyafanya, tutapata wakati mwingine wa kuyasema hayo, lakini itoshe tu wana Mwanza. Basi yoyote anayekufanyia wema mlipe wema. Tumlipe rais wetu wema kwa kumfanyia dua, lakini pia kwa kumuunga mkono, lakini pia akijitokeza kugombea, na imani yetu atajitokeza kwa uwezo wa Mungu, tumuunge mkono amalize kazi aliyoianza. Mwanza oye! Pamba oye! Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na afya njema inayotuwezesha sisi wafanyakazi wa nchi hii hususan wa mkoa wa Mwanza kuweza kukutana mahala hapa kwa ajili ya kutambua mchango wa wafanyakazi wa nchi hii. Lakini tupo hapa kwa ajili ya kuenzi na kuthamini mchango wa wafanyakazi wa Tanzania walioko katika sekta mbalimbali za umma.
Na wale walioko katika sekta binafsi ambao wameshirikiana na sisi hapa, tukitambua umuhimu wa wafanyakazi katika maendeleo ya taifa. Nakushukuru sana mwenyekiti wa TUCTA wa mkoa wa Mwanza na viongozi wenzako wa vyama vya wafanyakazi kwa kunialika kuja kushiriki nanyi katika sherehe za mwaka 2024 za Mei Mosi hapa uwanja wa CCM Kirumba. Aidha, natoa pongezi nyingi kwa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA mkoa wa Mwanza ambao ndio waratibu wetu wa mwaka huu kwa maandalizi mazuri ya sherehe hizi. Ninaona wafanyakazi ni wengi na mmejiandaa na risala yenu ni ndefu, tumeipokea na tumeisikia. Lakini sote ni mashahidi wa jinsi ambavyo tumeshuhudia maandamano na maonyesho ya zana za kazi za wafanyakazi wa mkoa wa Mwanza zilivyokuwa zimependeza, hususan wale wa mamlaka ya maji. Tumeona hata maji yakitoka juu ya magari yao. Watu wa maji hongereni sana. Kwa hiyo nimesoma mengi ya mabango ya waandamanaji na napenda kuwahakikishia kuwa ujumbe ambao mmeutoa tumeuona, tumeusoma na tumeelewa. Kwa kifupi, message was sent and delivered. Kwa hiyo tumepokea. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwapongeza ndugu zetu wa wilaya Ilemela wakiongozwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Hassan Elias Masala kwa kukubali kuwa wenyeji wa sherehe hizi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hongera sana. Niendelee kutoa pongezi za dhati sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa sana ambayo kupitia serikali yake ya awamu ya sita ameyafanya katika taifa letu na hususan katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pia leo wakati naadhimisha Mei Mosi, serikali ya Rais Samia imefanya mambo makubwa sana kwa wafanyakazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa mkoa wa Mwanza ninaomba niyataje mafanikio machache ambayo serikali ya Rais Samia imeweza kuyapata. Katika kipindi cha 23-24, sekretarieti ya mkoa na halmashauri zake 8 zimepata mafanikio makubwa katika kuhakikisha kwamba masuala ambayo ni kero kubwa kwa watumishi yanafanyiwa kazi. Na hapa nitoe mfano wa mambo ya machache. Jumla ya fedha shilingi bilioni 1.2 zimelipwa kwa wafanyakazi 821 ikiwa ni michango yao kutoka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa waliokuwa watumishi ambao waliondolewa katika utumishi wa umma kwa kosa la kugushi vyeti. Lakini serikali imelipa madai ya watumishi 1562 yasiyo ya mshahara, mfano likizo, matibabu, uhamisho na kadhalika, yenye thamani ya shilingi bilioni 2.7. Aidha, watumishi 3897 wa kada mbalimbali watapandishwa madaraja, yani vyeo, na kwa mwaka 23-24 na watumishi 357 watabadilishiwa kada zao, yani recategorization, kwa mwaka 23-24. Serikali imetoa mikopo kwa watumishi 269 isiyo na riba kabisa ya ununuzi wa magari, samani, pikipiki, na mikopo hii hutolewa na hazina. Na kwa mkoa wa Mwanza jumla ya fedha shilingi bilioni 3.2 ziliweza kutolewa ili kuwawezesha wafanyakazi wa mkoa wa Mwanza kunufaika na mikopo hii isiyo na riba. Watumishi wameendelea kupewa fursa za kujiendeleza na hadi kufikia mwezi April 2024 jumla ya watumishi 467 wapo masomoni katika vyuo mbalimbali. Lakini vikundi 37 vya vijana hadi sasa vimewezeshwa miundombinu ili kufuga samaki kwenye vizimba 161 ndani ya Ziwa Victoria, hivyo kupunguza changamoto ya vijana kujiajiri. Haya yote yamefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia katika kupanua wigo wa ajira kwa private sector, serikali ya Rais Samia inaendelea na ujenzi wa miundombinu ndani ya mkoa wa Mwanza na ujenzi wa miradi ya kimkakati ambayo kukamilika kwake itapelekea kuajiri watu wengi na kuongeza wafanyakazi katika sekta binafsi. Ujenzi wa madarasa na miundombinu mingine ya elimu na afya ulizalisha ajira 15,855 katika mkoa wetu wa Mwanza. Ujenzi wa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu umezalisha ajira 1,200. Ujenzi wa reli ya kisasa SGR umezalisha ajira 3,079. Ujenzi wa daraja la JPM umezalisha ajira 1,879, 1,875. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla anayoiongoza kwa kutuletea fedha, kwa kutuletea miradi ya kimkakati, lakini pia kwa kupanua wigo wa ongezeko la ajira kwa sekta binafsi na kupelekea vijana wetu kujiajiri. Ndugu wafanyakazi, kama ilivyo ada, leo pia tutawapongeza wafanyakazi wenzetu waliotekeleza vizuri majukumu yao katika maeneo yao ya kazi. Tunawapongeza kwa kazi yao njema na iliyotukuka iliyowezesha kuibuka washindi kati ya wafanyakazi wengi hodari katika maeneo yao. Nawapongeza na kuwanasihi kuendelea na ari na moyo huo huo wa kuchapa kazi kwa bidii, kwa uaminifu, kwa nidhamu na maarifa makubwa. Huku nikitoa wito kwa wafanyakazi kutojihusisha na vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na maadili ya utumishi wa umma, ikiwemo rushwa. Tunayo changamoto kubwa ya baadhi ya wafanyakazi kutokuwa waadilifu, kujihusisha na vitendo vya rushwa, vitendo ambavyo vinachafua taswira ya utumishi wa umma, vitendo ambavyo vinaondoa haki ya wanyonge kupata huduma mbalimbali. Serikali ya Rais Samia na mimi mkuu wa mkoa wa Mwanza sitavumilia hata kidogo vitendo ambavyo vinaashiria rushwa, ukosefu wa maadili na hivyo kuwafanya wananchi wetu wakose fursa ya kupata huduma wanayostahili na kwa wakati mwafaka. Lakini ndugu wafanyakazi, yako mazoea inapofika Mei Mosi ya kutengeneza mfumo wa kugawana zawadi. Mwaka jana alikuwa yule, mwaka huu awe mwingine, mwakani awe mwingine, bila kuzingatia sifa na uhodari wa mfanyakazi huyu. Kwa mkoa na wilaya zote, lakini pia kwa taasisi zote zinazosimamia jambo hilo, kuacha mara moja vitendo vya namna hiyo. Kama mfanyakazi hodari ni huyo huyo miaka yote, apewe huyo huyo ili wengine waweze kujifunza kikamilifu, na sio kupeana mzunguko wa zamu ili kila mtu apate riziki. La hasha, sio utaratibu bora. Kwa hiyo wale ambao watapewa leo, ninaamini watakuwa wale wanaostahili, ili kuwafanya wengine wavutike na kuchapa kazi. Ndugu mwenyekiti wa TUCTA mkoa wa Mwanza na wafanyakazi wenzangu, nimesikia risala ya wafanyakazi, nimeisikiliza na kuifuatilia kwa umakini, kwa sababu nilishaletewa siku moja kabla ya hapa. Risala ya wafanyakazi iliyowasilishwa kwa ufasaha na kaimu katibu wenu ndugu Alfani Nyungwa. Kwanza nawapongeza kwa risala nzuri iliyobeba maneno mengi yenye kushukuru ndani yake, kwa sababu asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru hata kikubwa akipewa.
Na asiyemshukuru binadamu mwenzie kwa wema mdogo anaomfanyia hawezi kutoa shukurani hata kwa Mungu wake. Kwa hiyo wafanyakazi, kupitia risala yenu tunawashukuru sana, kwa sababu mmemshukuru rais wetu kwa mambo mengi makubwa aliyoyafanya kwenye sekta yenu, ikiwemo yale niliyoyaeleza ambayo rais wetu ameyafanya kwa wafanyakazi wa mkoa wa Mwanza. Lakini mmeeleza changamoto nyingi, na mimi niseme changamoto ni sehemu ya maisha. Ukiona changamoto zimekwisha, ujue maisha nayo yamekwisha. Kwa hiyo serikali itaendelea kupokea changamoto, itaendelea kushughulikia changamoto zilizoelezwa hatua kwa hatua, kwa kuwashirikisha nyinyi wenyewe viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Na ninaamini yale mliyosema kwa muda mrefu hayajatekelezeka, nitapata fursa ya kuwaiteni, nikae na nyie, niwaite ambao watekelezi, niwape time frame ya utekelezaji, na kwa usimamizi wangu ninaamini yatatekelezwa. Wakati naelekea kumaliza hotuba yangu hii fupi, natoa maelekezo kwa taasisi mbalimbali zikiwemo TAKUKURU, NSSF, PSSF, TRA, WCF, idara ya kazi, OSHA na wengine ambao wanahusika moja kwa moja na wafanyakazi kutimiza wajibu wao kikamilifu, lakini pia kuwashirikisha wadau wao katika utatuzi wa changamoto ambazo wanazo wafanyakazi katika maeneo yao, bila kuacha nyuma vyama vyao vya wafanyakazi. Lakini pia ndugu yangu katibu tawala wa mkoa, endelea kusimamia kwa karibu idara ya kazi mkoa ili iweze kufanya majukumu yake kikamilifu. Lakini pia tuendelee kuwashirikisha wakurugenzi wa halmashauri ambao mko hapa wa mkoa wote wa Mwanza kuendelea kutatua changamoto katika utekelezaji wa mfumo wa kutathmini utendaji kazi, ikiwa ni pamoja na kuwezesha uwepo wa vifaa vinavyoweza kupokea mtandao huo kwa ajili ya kurahisisha matumizi ya mfumo huo. Waheshimiwa wakuu wa wilaya wangu wa mkoa wa Mwanza ambao ni wachapakazi sana, tena wakuu wa wilaya wenye ari na nguvu sana, ninawaamini. Nendeni wasimamieni, zisimamieni taasisi, malizeni kero za wafanyakazi katika maeneo yenu. Kama hamwezi kumaliza, zipunguzeni, na inawezekana. Asanteni sana waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mimi ninaamini kazi na maendeleo kupitia kazi zetu zinafanywa kwa ushirikiano wa pamoja. Wakubwa wawaheshimu wadogo na wadogo wawaheshimu wakubwa. Kila mtu aheshimiwe na athaminiwe kwa kazi yake. Tukiheshimiana, wakubwa wakiwaheshimu wadogo na wadogo wakiwaheshimu wakubwa, tukihurumiana, tukifanya kazi bila kufitiniana, maendeleo katika sekta mbalimbali za mkoa wetu wa Mwanza yatapatikana. Na kwa kufanya hivyo, serikali itaweza kuwafikia wananchi ambao wao ndio walioiweka madarakani serikali hii. Wananchi wanayo haki ya kusikilizwa na watumishi wa umma. Wanapofika kwenye ofisi zetu za umma, wananchi ndio wakubwa wetu, ndio walipa kodi, ndio waliotuajiri, ndio kodi zao zinapelekea mishahara yetu mwisho wa mwezi. Kwa hiyo wananchi wanayo haki ya kupokelewa vizuri kwenye ofisi za umma. Wananchi wanayo haki ya kupewa huduma nzuri kwenye ofisi za umma. Kwa hiyo wapokelewe, wasikilizwe na wahudumiwe. Na wale ambao hawaelewi namna ya kuwahudumia, wawaulize wengine namna gani ya kuwahudumia wananchi hawa. Tukiwahudumia kwa mapenzi wananchi hawa, nao watatupenda, nao wataipenda serikali ya Rais Samia, nao watamrejesha tena Rais Samia madarakani. Sasa mwisho kabisa, watumishi wa umma tunaambiwa nyinyi ni AGIP, maana yake ni any government in power. Lakini serikali iliyoko madarakani sasa Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa serikali iliyounda dola unasimamiwa na nyinyi. Kwa hiyo mnawajibika katika maeneo yenu kusimamia ilani ya uchaguzi itekelezwe vizuri, ili serikali iliyoko madarakani ipate uhalali wake wa kuendelea kupigiwa kura na kuaminiwa na wananchi wa mkoa wa Mwanza. Ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza.